Si mimi. Wanasema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ndio hivi vyaundwa basi. Subiri kidogo uone vikielea muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo sasa, ili bwana harusi anukie vizuri, hiki chetezo ambacho tayari kina oud kinawekwa hapa, kisha hiyo harufu sasa, ili bwana harusi atakapotembea akielekea wapi awe ananukia vizuri. Baada ya kupambwa, I say vimeelea. Nilikuambia. Ngoja kwanza tusikie haya mavazi yanaashiria nini au asili yake ni wapi haswa?
Nimepambwa design ya Oman. Kwanza hii kanzu ni ya Oman na mapambo pia kilemba kilivyofungwa design ni ya Oman. Tukipambwa hivi kiOman tunashukuru. Kuna ambao wanapenda Kisaudi, kuna wengine ambao wanapenda tofauti. Kuna ambao wanaoa wanapambwa traditional, lakini kila mtu na mapenzi yake.
Tunajaribu kupromote culture ambayo tunasema ni ya Waarabu, lakini Waislamu pia tuna identify na this particular culture. Of course, ukimwona mtu amevaa joho kama hili ambaye hana ukawaida ama mazoea ya kuvaa kitu kama hichi, something clicks in your head kwamba huyu mtu anaoa.
Na je, huu upanga ni wa kazi gani au ndoa ni vita?
Huu upanga una maana nyingi sana. Kwenye mila tofauti za Kiafrika, upanga unaashiria supremacy ama ufalme ndani ya jamii. Wanaume sana ndo wanashika upanga. Lakini pia katika mila za Kiarabu, upanga pia unaashiria the same thing. Wengi walikuwa wakienda vitani wakitetea haki za watu ambao wamewazunguka, their community, walikuwa ni wanaume. Na ulikuwa uume wa mtu was not measured by their wealth, but by their ability of holding this particular sword and protecting the legacy of the family, lakini pia community.
Bwana harusi sasa anaelekea msikitini ambapo shughuli zaanza rasmi. Mtoto huyo akianzisha ili Mungu abariki shughuli nzima hata baada ya nikaa. Kisha baadaye mawaidha na ushauri vinateka anga. Baada ya hapa sasa, baba mkwe anamkabidhi mwanawe kwa bwana harusi, hapa akitamka maneno jinsi anavyoelezwa na kadhi.
Kwa idhini yako, kwa ridhaa yako na kwa idhini yako.
Najua unashangaa ako wapi anayeolewa, yani bibi harusi. Haya, yuko kwao nyumbani. Sasa baada ya shughuli nzima hapa, bwana harusi ataelekea na wenzake hapa kumchukua mtu wake. Hapa ameshapewa ruhusa na baba mkwe. Eti mara oh, ndoa ni mbaya, ni stress. Hebu sikia bwana harusi akupee mawaidha wewe na 99 others wenye mnasema hivyo.
Umetoka kazini, umesumbuliwa, stress, ukija nyumbani kuna mwenzako ambaye anakutuliza na kutoa stress, maisha yanasonga mbele. Lakini pia vile vile ndoa ina changamoto zake. Mimi sijui, watu wanasema, lakini natumai bila shaka tutaweza kupambana nayo na Mungu aweze kutujalia tudumu milele.
Itakapofika muda kwamba unajisikia hauwezi peke yako, chukua that bold step, mchukue mwenzako, have a life, kuwa na imani kwamba Mungu aliyekuleta mbingu hapa duniani ndo Mungu huyo huyo ambaye atakuprovide for katika masuala ya riziki na kutake care of your family.
Ngoja tusikie kidogo, kisha wewe utaverify wapo ni ukweli. Wengi wanafanya mambo mengi alafu
Alafu wanaingia kwenye ndoa baada ya kuwa wamechoka. Lakini tukiangalia kitambo, wale wazee ilikuwa watoto wao wanawawahi mapema. Hii rika ya Gen Z kitambo ilikuwa tayari watu washapewa ndoa na ndoa zimedumu. Lakini sasa hivi watu wanakutana kwenye mitandao, watu wanakutana club, watu wanabebana bebana tu. Ni ngumu sana ndoa kuweza kudumu.
bado nyingine hapa inahitaji verification. Sijui wapo kodi imefika. Hebu check simu. Ati wewe bachelor, kuna breakthrough utapata once umeingia katika ndoa.
Kuna vitu bado wanakosa. Mimi naingia kwenye ndoa, lakini mpaka sasa tangu nilipotiania mpaka sasa kuna mambo ambayo yameweza kufunguka, alhamdulillah, nashukuru. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya wewe kama bachelor havipendezi. Tafuta mwenzako, mkiwa pamoja mtapendezana kabisa. Ndoa si jambo la kuogopa, ndoa ni jambo la kheri. Dini imetuambia ndoa ni jambo la kheri.
Haya, kidogo tu nikukanyaga alafu nipite. Bachelor, unaoa soon, lakini vile budget inakukula kichwa, utashangaa ilikuwa na njaa ya miaka ngapi. Ati gauni mita kadhaa, sio mita ya kitambaa ya nguo, mita ya mamilioni.
Ukiangalia kwa sasa watu wengi wanashindana katika masuala ya kufanya harusi, lakini ndoa Ndoa ndio kitu muhimu sana. Tukiangalia harusi, kama leo mimi naoa, harusi imeisha. Baada ya hapo napambana na ndoa. Watu wanafaa wa focus na ndoa na hawafai ku focus na harusi.
Tunapomalizia sasa, bwana harusi anatoa onyo, anasema ni mwanzo mpya sasa.
Kuanzia saa 2 usiku ambazo si za maana sipokei tena. Labda baada ya hapo saa 2 simu ambazo ni za maana, kwa sababu hiyo ni mida ya kukaa na wife. Unaweza kupokea simu za mara kwa mara ambazo hazina maana, akakasirika ukamkera, lakini kwa kipita saa 2 simu za kazi tutapokea. Leo tumemaliza hapa, leo tumefunga nikah, kesho tunaenda kuchukua bibi yetu na kuna sherehe zingine pia vile vile. Kuna walima ambao ni chakula lunch, watu watakula inshallah katika maeneo ya Vanga kule Kwale County.
Kwa hiyo hafla ya siku ya kwanza imeshatamatika, lakini jinsi ambavyo Waswahili wanasema kwamba ndio mwanzo tu, mkoko unalika maua. Hapo kesho shughuli itakuwa inaendelea, sherehe mbwembwe, ambapo hafla hii sasa itakuwa inatamatika ama shughuli hii itakuwa inatamatika rasmi. Kwa hiyo kutoka Masjid Konzi katikati ya jiji la Mombasa, mimi ni Quinto Wafula nikikuandalia makala haya ya tamaduni.